Naam, hali gani mpendwa mtazamaji wa Star TV, ikiwa ni siku ya Jumatano tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka wa 2019, najua umejiandaa kupokea vizuri mwaka 2020. Je, umejipangaje kuelekea mwaka 2020? Na je, umejipangaje kumaliza salama mwaka 2019? Leo kama kawaida ni michezo na burudani, na nimekuandalia mambo mengi sana ya kimichezo na burudani. Na upande wa burudani nitakuwa na moja ya waandaaji wa tuzo za muziki wa dansi ambazo zitafanyika kwa mara ya kwanza jijini Mwanza na kwa mara ya kwanza kihistoria Tanzania. Pia nitakuwa na mpiga drums, yani ngoma zile lumba, ya mpiga gitaa maarufu sana katika kundi la Super Kamanyola. Bila kusahau katika michezo na burudani tutaangazia mengi kuhusiana na usajili, michuano ya CECAFA kwa upande wa wanaume inayoendelea nchini Uganda na michuano ya CECAFA kwa wanawake ambayo pia nayo chini ya miaka 17 imehitimishwa pale nchini Uganda. Bila kusahau pia mwenzangu Mbwana Shomari atakuwa anazungumzia mchezo wa cricket ambaye atakuwa na mwenyekiti wa mchezo huo kule jijini Dar es Salaam, pia naye atazungumza vizuri. Baadaye nitakuwa pia na Moses William kuhusiana na uchambuzi wa michezo na burudani. Yako mengi kule Ulaya, klabu bingwa barani Ulaya hatua 16 bora, El Clasico siku ya leo pia nayo inaenda kuchezwa kule mjini Hispania katika jiji la Barcelona, FC Barcelona dhidi ya Real Madrid. Bila kusahau Carabao Cup imeendelea, kuna mtu amekula tano huko, tutakuja kujuza ni nani amekula tano, na bila kusahau ligi mbalimbali zimeendelea katika sehemu tofauti. Naye kualika naitwa Godlisten Kitomari, anza nasi pia umalize nasi. Katika ukurasa wangu wa Facebook siku ya Jumatatu niliweka makundi ya klabu bingwa barani Ulaya. Hebu angalia hapo pia uniambie nani anaondoka na nani anabaki. Comment hapo na mimi pia nitakuja kusoma ujumbe wako hapa. Karibu uanze nasi. Kaka, mambo vipi? Kwema kaka.
Alan Mwepu Malela.
Alan Mwepu. Kaka, mambo vipi?
Poa tu.
Karibu sana studio.
Asante.
Mambo yanakwenda?
Ah, safi kabisa.
Siku zinakaribia karibia.
Yaani zimebaki siku tatu tu, kama siku tatu tu tuanze tuwashe moto.
Siku zimebakia siku tatu. Kama siku tatu. Hivi kwanza licha ya kuwa nyie ni wadau wakubwa sana wa muziki wa dansi, wazo la kuandaa tuzo za muziki wa dansi lilitokea wapi?
Ndio. Ah, asante. Kwamba tuliwaza kwamba kwanza tulikaa tukafikiria tukaona kwamba mziki wa dansi hauna, yani hakuna mtu ambaye anaweza kuinua ule mziki. Tumeona kwamba mziki ambao sasa hivi unapaishwa ni mziki wa Bongo Flava, lakini sasa huu mziki wa dansi ndio mziki mama katika nchi yetu hapa Tanzania. Maana Bongo Flava imekuja baada ya mziki wa dansi, na mziki wa dansi umetumika katika kudai uhuru wa nchi yetu. Hata shughuli mbalimbali za serikali tunaona, hata juzi hapa tumeona. Kwa hivyo ndio tukafikiria kwamba huu mziki sasa unadidimia, je, tufanye nini? Tutoe tuzo ili kuwa encourage wale wanamziki wa dansi waone kwamba kumbe kuna watu wanawathamini, wanathamini kazi yao. Yes.
Sawa, huyo ni Athman Mtoka, yeye ni mdau wa muziki wa dansi. Lakini sasa kabla hatujaenda mbali, hebu tuangazie kwanza muziki wa dansi.
Jasmine.
Huyu anaitwa Nyoshi El Saadat. Hebu tumtazame kidogo, tuangalie burudani kidogo, kundi la Bogos Music, alafu nitarejea hapa tupate burudani kidogo, alafu tutarejea hapa.
Bogos Musika El Clasico, nyumba ya baba.
Mama mapasa na kuita eh.
Papa Dom Kawago na Mafinga.
Mama mapasa na kuita eh.
Baba George, mzee wa Tabata, mzee wa Dola. Yaka, yaka. Joe, come on.
Yeah. Nikuite jina gani? Niongee lugha gani? Nifanye vipi ili wale na kupenda? Jina lako na hifadhi moyoni mwangu.
Yaka, yaka. Joe.
Ukaniacha nibaki mwenyewe. Rudi furaha yangu, upoze moyo wangu mama.
Mubela. Jérôme Windok.
Mama nakuita,
Yaka.
mpenzi wangu nakuita,
Viens.
lazizi wangu nakuita,
Onyekese, onyekese, onyekese.
mama sasa nakuita.
Jadile Padre na USA. Kawaba Forme.
Niseme nini ili uweze kunielewa? Maneno ya watu yasisababishwe na kosa kituna changu. Rudi.
Dizo.
Huyo ni Nyoshi El Sadati, mzee wa masauti akiwa na Bogos Music. Hilo ni moja, ni kundi lake, akikwambia El Clasico, kama tunavyozungumzia El Clasico, baadaye naye akatia neno la El Clasico. Tutakuwa naye hapo siku moja kuzungumzia kuhusu muziki wa dance. Nilikutambulisha nisema kwamba niko na Athumani, lakini sio Athumani, ni Charles Bernard ambaye tuko naye hapa katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Nikija kwako Alan. Alan, wewe umesema unapiga gitaa. Kwenye kupiga gitaa hivi unaweza kupiga kwenye Bongo Flava, kuna uwezo wa kupiga gitaa?
Wewe kuna uwezo kwa sababu kuna nimesha rekodi pia na wasanii wengine wa Bongo Flava, lakini promo haikushika vizuri, lakini kuna baadhi ya wimbo na nimesha piga piga na wasanii wa Bongo Flava, hata hapa Mwanza pia napiga piga na wasanii wa Bongo Flava. Inawezekana. Kuna baadhi ya nyimbo pia ilipiga gita ilishika shika hapa kama mimbo kama Dushelele.
Sasa Dushelele ulipiga ile gitaa?
Sio mimi nilipiga, kuna mdogo wangu Loso alipiga pale, lakini ni gita ya rumba na muziki wa dance iliingia mule ilishika.
Ndio. Tunapotaka kutofautisha muziki wa dance na muziki wa Bongo Flava kwenye upande kwa upande wa vyombo vya muziki, huwa kuna utofauti gani?
Utofauti kwa sababu muziki wa Bongo Flava mingi mingi wanatumia program. Wanatumia program, kompyuta ina arrange, inapiga muziki yote. Kuliko muziki wa dance. Muziki wa dance kabisa tunatumia vyombo vyote. Kama ni magita tatu, unasikia mpiga rhythm anapiga, mpiga solo anapiga, mpiga bass anapiga, drums ina uwezekano wa kupiga live, wanarekodi hivyo hivyo. Lakini ukirekodi Bongo Flava, Bongo Flava ni program tu pale. Keyboard pale inafanya kila kitu.
Kwamba ni keyboard inapiga
Kila kitu.
lakini
Ana mtu mmoja tu anaweza kuwa anasimama pale anarekodi wimbo peke yake, kila kitu kinapiga pale, producer yuko pale anapiga kila kitu. Ndio tofauti kidogo.
Sawa. Wapenzi wengi wa muziki wanashindwa kutofautisha. Kuna wengine nakwambia kuna muziki wa dansi, dansi ambayo ya hivi karibuni, kwa mfano tunamuona kama Alichoki. Kuna nyimbo anazotoa mtu anashindwa kutofautisha hii ni Bongo Flava au ni muziki wa dance.
Ukisema bongo, nani utofauti wa Bongo Flava na dance, kwanza ukisikiliza ala, hata kama kuna vionjo kidogo vya Bongo Flava utaona kuna utofauti kwamba ni dance. Mfano mzuri tumeona Bella ya nyimbo zake ni kama za Bongo Flava, lakini ala ile ala yake ukisikiliza ni mziki wa dance.
Muziki wa dance.
Alichoki na yeye sasa hivi ametoa wimbo mpya, lakini ni mziki wa dance 100%.
Muziki wa dance.
Unaona? Kwa hivyo lazima utaona utofauti utakuwepo pale.
Na umemtaja Bella hapo, na katika mmoja wa wasanii wakubwa wa muziki wa dance, ukitaja majina huwezi kumwacha Christian Bella. Utasema Alichoki, Nyoshi El Sadati, wako wengi sana.
Wengi sana.
Lakini huwezi kumwacha kumtaja Christian Bella.
Christian Bella, yes.
Lakini kwenye tuzo za muziki wa dansi mwaka 2019 hayupo kwenye orodha ambayo wanawania tuzo ya labda nyimbo bora ya mwaka au msanii bora. Ni kwa nini?
Kuanzia mwanzo wa mwaka huu tulisema kwamba mwaka huu kila mwanamuziki atoe wimbo mpya. Yaani toa kazi mpya ili kuwa motivate wale watu wafanye nini? Unajua kwenye vyombo vya habari wanalalamika kwamba hamna nyimbo, kwa hivyo mtu hawezi atapiga nyimbo zile za zamani. Kwa hivyo toa wimbo mpya. Mwaka huu Bella ana wimbo mpya wa dance 100%. Zaidi kwamba kuna wimbo ambao alitoa lakini ina vionjo vya kama ni Bongo Flava.
Bongo Flava. Kuna wimbo ambao ametoa na Hamisa Mobeto.
Kwa hivyo yes. Ukiangalia ala yake ni Bongo Flava. Kwa hivyo sisi tunataka 100% mziki wa dance. Ndio.
100% muziki wa dance.
100% mziki wa dance.
Muziki wa dance. Hebu kwanza tutazame huu wimbo wa Christian Bella, nashindwa tujue kwamba huko sehemu gani, hapa atakuja kutuambia vizuri hapa kwamba huko upande wa Bongo Flava au ni muziki wa dansi au upo kote kote?
Mami, wendo mami, ndo daddy, daddy. Mami, wendo mami, ndo daddy, daddy. Mbona kama unanionea? Haya mapenzi gani kila siku lazima nibembeleze? Lini sasa mpenzi wangu na wote nibembeleza? Na mimi ni sikio navyosikia kanikikubembeleza. Ona kaneno mapenzi kaneno kafupi, kana mambo mengi unayempenda hata kuzingua. Sibora ngesema hata mapema, ameniacha nimezama kutoka sasa. Shindwa ale kutoka mimi, shindwa yeye, shindwa mama, sijui nifanye nini mama we, angejua kabisa ninavyompenda, sijawahi kupenda, ndo yeye wa kwanza ananisusua. Sibora ngesema hata mapema, ameniacha nimezama kutoka sasa. Shindwa mama, kutoka mimi, shindwa yeye, shindwa mama, sasa nifanye nini mama we, chulila la la la.
Yeah, anaitwa Christian Bella. Nimesema tuwe kwanza wimbo wake baada ya kusema kwamba kuna muziki ambao unaingia Bongo Flava kidogo na dance unachanganyika. Hebu tuambie kwanza hapo kwamba hii iko vipi, kwamba kuna Bongo Flava imeingia kidogo na upande wa vyombo ambavyo vimepigwa hapo.
Yeye kama Christian Bella ni msanii mkubwa, alichezea ujanja. Nikisema alichezea ujanja, anajua sema nikipiga kama Bongo Flava me lazima niingize na gita ipige kama muziki wa dance, watu wacheze. Unaona, alichezea ujanja pale. Nikisema anaingia na upande wa Bongo Flava na upande wa muziki wa dance. Ndio unaona hii nyimbo lazima watu wacheze.
Kwa ukiangalia katika vyombo vilivyopigwa hapo nini na nini?
Kuna keyboard ilipiga vitu vingi, lakini kaweka na guitar solo.
Guitar solo kidogo.
Tayari inabadilisha mfumo kidogo.
Kwa hapo tayari tunaingia kwenye muziki wa dance sasa, kwa sababu kuna guitar hapo.
Kuna kwa sababu kuna guitar. Afadhali kidogo inaingia.
Kwa guitar isingeingia hapo tungeita Bongo Flava.
Ile ingekuwa Bongo Flava. Ingekuwa Bongo Flava kabisa.
Well, pia kwa kuongezea kwamba unajua Christian Bella anaangalia soko. Kama tulivyosema kwamba mziki wa dance soko lake kwamba ilikuwa inadidimia baada ya media kuamua kwamba sasa wainue nini mziki wa
Wainue
Unaona?
Bongo Flava. Kwa hivyo akaona kwamba kumbe sasa hivi kuna soko huku. Akabadilisha vionjo ili aweze kupata nini? Wapenzi wengi.
ana mix muziki.
Unaona? Yes.
Okay. Haya, sasa tukija kwenye upande wa tuzo, tuzo ya mwanamuziki bora kuna Nyoshi Elisadati, Digito Mukongia, Jimmy Manzaka na Alichoki. Wimbo bora wa mwaka Chozi Langu, Jimmy Manzaka, Usiku wa Manane, Mjengoni Classic Bendi, Tumetoka Mbali, Mjengoni Classic Bendi, Upepo, hii ni Melody Mbasa. Video bora Chozi Langu, Jimmy Manzaka na Kuita Bogo Musica, Two Way Traffic ya Alichoki na inaitwa na Kinki King, alafu Upepo Melody. Ni vigezo gani mmezingatia kupata hawa wanaoshindania tuzo hizi?
Kwanza kulikuwa kuna academy ya watu zaidi ya watu 20. Ilikuwa kama 28 hivi, ambao humo ndani kuna wadau wa mziki wa dance. Kuna wengine ni waandishi wa habari wa mziki wa dance. Kwa hivyo mchakato ulivyokuwa pale kwamba zikapendekezwa nyimbo mpya za mwaka 2019. Sasa zikapigiwa kura na vigezo vinatolewa kwamba huu wimbo hatuwezi kuchukua kwa sababu either quality yake, unaona. Kwa hivyo vigezo tulizingatia vigezo wale watu waliokuwa hapo kwenye ile academy.
Na hakuna vigezo kutokana na ile academy.
Yes. Kwa hivyo kama umeona kwamba wimbo haujaingia kwenye hizo tuzo ni kwamba haikuweza kukidhi vigezo, pia kura zikutosha.
Okay. Na hakuna upendeleo wowote.
Hakuna upendeleo.
Ilikuwa ni mjadala mzito karibia siku zaidi ya 20 watu wanajadiliana kuhusu huu wimbo hivi na hivi, basi tuache turudie tena siku nyingine hivi na hivi. Unaona, kwa hivyo ni mchakato mrefu sana.
Sawa, nikija katika mpiga chombo kuna Alan Mwepu Super Kamanyola, niko naye hapa, Dekatos Bass na Kaposho Bogos Music na Topaz Bogos Music. Ukiangalia katika sehemu hii nani ambaye unamhofia katika eneo lako? Kwa sababu kuna Topaz, kuna Kaposho, kuna Decanto.
Kiukweli wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, na mimi nitatoa tu shukrani kwa vile kwanza niko nagombania kwangu tayari kwa wapiga vyombo wote. Kugombania kwanza ni kusema wanajali kazi yako, umeonekana umefanya kazi vizuri, wamekujali. Ushindwe, ushinde, lazima upige kwanza shukrani kwa sababu umeonekana, kazi yako imeonekana, watu wanajali kazi yako, umefanya vizuri.
Na kule nyumbani vipi Kongo, huwa kuna tuzo kama hizi huwa zinatolewa kwa wenyewe wapiga?
We, kuna tuzo inatolewa kwanza, na natoa shukrani kwa nini big up, kwa sababu hii tuzo hii jina langu tu kutoka hapa inanirudisha tena kwenye mtandao kabisa. Nikisema Kongo nyumbani kule, wadau wangu wote kwa kule Amerika, Asia, Australia, pia popote kule wanaamuka wanasema, kumbi ndugu yetu ameenda kule Tanzania kachapa kazi. Kama vile mheshimiwa anapenda kusema chapa kazi. Nimechapa kazi mpaka kazi yangu imeonekana, watu wamefurahi sana.
Okay.
Kweli nimewakilisha nchi yangu vizuri, na pia watu wamefurahi sana. Nadhani wanazidi kunipigia kura, wanapiga kura. Kwangu mimi sio kushinda. Kwangu mimi ni tayari nimeonekana tena, kwa sababu pengine watu wengi hawajui mimi nilikuwa mwanamuziki wa Wenge Musica.
Umeonekana.
Nilipiga Wenge Musica hiyo pale, tulikuwa sisi wote Wenge Musica BCBG, sisi na kina Wajibe kina Werason tulipika pamoja.
BCPG, yeah.
Sasa nilikuwa kidogo pale, nilikuwa hapa Tanzania, nilikuwa kidogo nimepotea kidogo. Sasa watu wakiona pale wanaona mtandaoni, wanaona tena matunzo manini, kumbe jamaa yupo tena anaendelea kuchapa kazi. Hapa
Na Wenga Music ulikaa kwa muda gani? Na kuanza kupiga gita na kwenye gita kuna aina ngapi? Maana huwa kuna lumba, kuna Gita ni gita.
gita ni gita tu, lakini mimi kwenye Wenge Musica nilifanya miaka 4, baadaye tukaanzisha tena bendi nyingine ya ile nikapitia kwa General Defao Big Star. Baadaye nilidumu sana kwenye bendi nyingine ya Wenge from Paris, Wenge Paris ya Maripol. Watu wanajua Wenge Paris, kule nilidumu sana kabla kaja ya kuja hapa Tanzania.
Okay, sawa sawa. Na ili niweze kumpigia kura wasanii kama Ali Choki, nimpigie Alani au Nyoshi El Sadati, nafanyaje? Kwa sababu unaweza kawa nazungumzia kwamba tuzo za muziki zinatolewa tarehe 21, lakini namna ya kumpigia kura ili kuhakikisha kwamba nimependa muziki huu ashinde inakuwaje?
Ni rahisi sana. Tuliona kwamba ili tuweze kupata kitu kizuri isiyokuwa na longolongo kwamba kuna kitu fulani kimefanyika. Unajua, mfano tukisema kwamba tupige kura kwa njia ya SMS, mtu anaweza akapiga hata zaidi ya mara 20 au yeye huyo huyo akajipigia hata mara 1000. Lakini sasa sisi tulikwenda kuna site ambayo tumetengeneza kwamba ukipiga kura mara moja hauwezi kupiga kura tena. Yaani ukipiga sasa hivi ni kwamba mpaka kesho, na pale itakuonyesha kwamba karibu tena kesho. Yaani hata ukirudi saa ngapi hauwezi kupiga. Kwa hivyo kuna tovuti ambayo tulitengeneza kwa ajili ya kupiga kura, na unaingia www.chezakidansi, cheza kidansi kwa Kiswahili hivyo hivyo, .fabievent.com. Unaona, ukishaingia pale utaona vipengele vyote, na kwenye kila kipengele ukiingia utaona wale washiriki na picha zao, alafu chini ya mshiriki utaona kuna select, kuna kiduara, unabonyeza ile kiduara alafu unasema vote now. Ukishapiga kura wote wale washiriki pale kwenye kipengele, ita highlight na kuandikia karibu tena, karibu tena kesho.
Oh.
Kwa hivyo hauwezi ukapiga kura tena mpaka kesho, masaa kama hayo hayo uliopiga kura.
Sawa sawa.
Ndio
Na utoaji, utaratibu wa utoaji tuzo uko vipi na zawadi kwa watakaoshinda inakuwaje kuwaje? Tunatamani tuone kwamba na malengo yenu kuelekea tuzo hizi nini, kwamba zinafanyika kwa mwaka 2019 au ni mwendelezo au ndio kufanyika tu afu zinakufa kama nyingine? Tumeona tuzo ambazo zilianzishwa sasa hivi haziendelei kwa upande wa muziki mwingine wa Bongo Flava.
sisi tumedhamiria kwamba kuinua huu muziki wa dansi, na tunaungana na Baraza la Sanaa Tanzania hasa kuwainua vijana hata na wale waliokuwa kwenye fani. Unajua kuna vijana wengi wanatamani kuingia kwenye dansi lakini wanashindwa. Kwa sababu gani? Wewe Timo, wewe unaweza ukanimanage mimi kama mimi, lakini mziki wa dansi ina zaidi ya watu 10. Hao watu 10 kuwa manage ni kazi, kuwalipa mishahara. Ndio zamani ulikuwa unaona hizi bendi zilikuwa zinamilikiwa na serikali, zilikuwa zinalipwa nini mishahara. Kwa hivyo hata mimi nikitaka kuandaa show, kuja kuwasafirisha watu 10 au zaidi ya 10 kuwaleta Mwanza huwa ni kazi.
Hii kazi sana.
Ni kazi sana. Zaidi ya wewe ni mtu mmoja una manage mtu mmoja
Mmoja
Kama Twanga Pepeta kuwasafirisha na nini.
mpaka waje wafike Mwanza ni gharama.
ni gharama sana kubwa.
Sasa sisi tukaona kwamba hizi tuzo kwamba sio kwamba zitaishia leo tu. Sisi tutakuwa na mwendelezo kila mwaka. Unaona? Na hii hapa tumeshaona motisha imetoka kwa watu wengi. Sasa hivi naona wanamuziki wanatoa nyimbo mpya tunaziona. Unaona? Kwa hivyo
Na pia thamani, na pia muziki ya dance ilifanya kama ilistaki. Hakukuwa jipya. Hawa ndugu zetu wanaleta kitu kipya, kitu kinaamsha watu. Kuna nini? Ni tuzo inaamsha watu. Kwa sababu muziki ya dance ilikuwa kama inastaki. Unaweza hata kutoa wimbo ni yale yale tu. Ukafanya hivi ni yale yale tu. Msafari unaenda kupiga, ukisafiri unaenda kupiga Morogoro ni yale yale tu.
Ni yale yale.
Kesho unaenda kupiga ni yale yale tu, hakuna jipya.
Hakuna jipya.
Wakati kuna Bongo Flava kuna matamasha, kuna mafestival, kuna manini. Muziki ya dance ilikuwa kama inastaki.
yes.
Sawa.
Hawa wanafufua.
Wanafufua.
Na hii ilitokea kwamba wewe Timo hapo kazini kwako sasa hivi unafanya vizuri, lakini either bosi wako anaona lazima utakata tamaa.
Anakuwa yeah.
Sasa bosi ni nani? Sisi walaji tumelazimishwa kula kile kitu ambacho hatukipendi, na tunaona tunaambiwa tuwe wazalendo. Kwa hivyo kiuzalendo, mziki wa dance ndio mziki wa uzalendo.
Diamond Platnumz na Isha Mashauzi wameingia katika wasanii wenye mchango katika muziki wa dance. Ni mchango gani kwa dakika moja?
Tukiangalia Diamond ni mwanamuziki wa Bongo Flava, Isha Mashauzi yupo upande wa taarab, lakini Diamond katoa wimbo ambao ni asilimia kadhaa ni dance, wimbo wake wa Inama.
Taarabu
Pamoja na hapo
Na kaimba na Fally Ipupa.
ameimba na Fally Ipupa Inos. Kwa hivyo tumeona kwamba huyu kumbe mtu anathamini
Yeah.
Muziki wa dance.
muziki wa dance. Isha Mashauzi naye hivyo hivyo, kuna wimbo wake ametoa wimbo mpya Vimba, tumeona kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwa mfano kuna wengine walioji kwa nini Alikiba sijui, lakini Alikiba kwa mwaka huu hana wimbo. Tulikuwa tunaangalia mwaka 2019, ingekuwa kuanzia 2018 na yangeingia.
Na tisa. Sasa. Cha mwisho katika utoaji wa tuzo hiyo umejiandaje? Labda kuna vitu gani ambavyo mtu atatamani kuja naye aje ashuhudie utoaji wa tuzo hizo?
Mbali na tuzo tumeona tumeangalia wimbo hapa wa Bogos Muzika na kuita Nyoshi atakuwepo na bendi yake ya Bogos, wao watakuja pale kutumbuiza.
Bogos?
Kwa hivyo mbali na tuzo zile atatoa burudani pamoja na Family Band, bendi ya hapa hapa Mwanza watatoa burudani pale. Pia kutakuwa kuna vitu vingi vingi, surprise itafanyikia pale Bundesliga hapa hapa Mwanza pale Nyasaka.
Mingi. Na inafanyika wapi? Okay, sawa sawa.
Usije ukashangaa tena Allen Mwepu naye amepanda pale juu anapiga mambo yake yale ya kipindi cha
Akapiga Ale ni cha mwisho, unawaambiaje wa Tanzania na kwa muziki?
Cha mwisho nashukuru tu, nashukuru Watanzania na waomba wapige kura, wazidi kupiga kura, na pia kama Super Kamanyola inashiriki pia inagombania bendi bora. Kuna pia nani mwanamuziki wetu nani Ali Choki pia anagombania pia. Kuna vipengele kule wakiingia ndani wataona, na mimi pia napigania mpiga chombo, wazidi kupiga kura.
Tuzo
Na kizuri tu ni kusema hapa Mwanza Super Kamanyola inaonyesha kazi.
inaonyesha kazi na mna uhakika kwamba lazima mwaburuze.
Tutaburuza tu.
Mtaburuza.
Tutaburuza tu, tuna uhakika.
Nikushukuru sana Alan. Bernard, shukrani sana. Na wakati mwingine tutakutana katika tuzo hiyo, nadhani nitakuja hapo wakisha nione mambo yanavyokwenda.
Asante. Walete vijana waone mziki ulipo.
Mtazamaji wa Star TV, hii ni TUONGEE ASUBUHI, michezo na burudani, na pia kwa upande wa burudani leo tulikuwa tunaangalia muziki wa dansi, maendeleo yake na pia utoaji wa tuzo za Cheza Kidansi, tuzo mwaka 2019. Bernard James, rais wa Cheza Kidansi, nadhani atakuwa anaelewa vizuri kuhusu muziki huu na maandalizi ya tuzo hizi. Sasa moja kwa moja najibu kwake Bwana Shomari, yeye atakuwa anazungumzia na mchezo wa cricket ambao mchezo huu unachezwa katika mikoa 7. Je, swali kwa mwenyekiti kwamba wameweka mikakati gani kuhakikisha kwamba mchezo huu unazidi kukua katika mikoa mingine, isiishie mikoa 7 tu, kwa sababu tunaona kwamba mchezo wa cricket wengi hawaufahamu vizuri. Wamejipangaje? Kwako Bwana Shomari. Mimi ni Godlisten Kitomari, ujumbe wako unakuja kuusoma hapa hivi punde, na katika ukurasa wa Facebook Godlisten P Kitomari, comment pale basi nitakuja kusoma.
Cha TUONGEE ASUBUHI Michezo, ambapo asubuhi umeanza na muziki wa dansi kuelekea katika tuzo za dansi, ambapo Bernard James yeye ndio rais wa tuzo hizo kama ulivyopata kuainisha hapo. Basi mimi nikukaribisha hapa mtazamaji kuweza kuangazia mchezo wa cricket, ambapo hivi karibuni chama hichi cha cricket kiliweza kufanya uchaguzi na uongozi mpya umeingia mara baada Waziri Dr. Harrison Mwakyembe kuweza kukisimamia chama cha cricket kibadilishe katiba yao na vile vile wafanye basi uchaguzi, na uchaguzi ukafanyika na viongozi wapo wamepatikana. Hivyo basi hapa nikukaribishe, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenyekiti wa Cricket Tanzania Jimmy Pindoria ambaye tutakuwa tuko naye hapa kuweza kuzungumza. Na mwenyekiti, karibu sana katika studio hizi za Star TV Dar es Salaam, lakini nikusalimie Jai Swaminarayan.
Jai Swaminarayan.
Jai Swaminarayan.
Ya, habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa. Mtazamaji, basi hiyo ni moja kati ya lugha ya Kihindu na ni salamu ya asubuhi, inasema Jai Swaminarayan. Kwa hiyo unakuwa mnasalimiana hivyo, kama ulikuwa hujui basi chukua hiyo uweze kusalimiana nao. Na mwenyekiti mwenzangu kule Mwanza Godlisten Kitomari aliweza kuainisha swali akisema kabisa kwamba mna mkakati gani kwa kuanza kuhakikisha mchezo wa cricket unachezwa Tanzania nzima. Mikoa 7 tu inacheza mpaka hivi sasa, ikiwepo Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Arusha, kuna mkoa mwingine nao wa Gairo nao Mwanza.
Gairo.
Tuanzie hapo kwanza.
Mwanzo ulikuwa na mikoa 5 peke yake, na tayari katika miezi 2-3 tumeongeza Gairo na Chanika. Halafu tuna plani ya kuongeza mikoa Dodoma, halafu tunaenda Geita, ambayo kwa mwaka moja nataka kufikisha mikoa 10
Mwaka mmoja wa uongozi wenu sasa.
mwaka moja.
Ndio.
Kila mwaka tutaongeza mikoa 3, 4, 3, 4 namna hiyo.
Ndio.
Saa hii ni 5, tumefika 7, bado 3. Mwanzo zaidi tunaenda Dodoma na Geita.
Ndio.
Halafu kwa mikoani pia kuna kama Harusa inachezwa Harusa peke yake.
Ndio.
Nataka kuanza also Moshi.
Moshi.
Yeah.
Kwa mkakati wenu mmejiwekea ndani ya mwaka mmoja mikoa 10.
Yeah.
Natumai Godlisten Kitomari basi utakuwa umepata majibu na mtazamaji wetu sasa wanajipanga ndani ya mwaka mmoja mikoa 10 iwe inacheza mchezo huu wa cricket. Tutakuja baadaye, tutakuja kuangazia hili swala hili la usambazaji mchezo huu wa cricket kwa Tanzania nzima. Nini mkakati wenu kuweza kuhakikisha basi mnaanzia mashuleni, lakini kwa kuanza uongozi wenu umeingia madarakani hivi karibuni, lakini mnafanya juhudi gani ama nini malengo yenu ndani ya uongozi wenu huu mmejiwekea mpaka kuweza kuhitimisha kipindi chenu hasa?
Sisi mwanzo hii mchezo inachezwa, najua hii mchezo sio kama football, inachukua muda mrefu.
Ndio.
Kama kuna 20 hours game ambayo inachukua zaidi ya 4 hours. Alafu kuna 50 hours game ambayo inachukua full day.
Ambayo sisi tumeanza ni 20 na 50. Ndio hiyo nachezwa Jumamosi na Jumapili peke yake.
Ndio.
Lakini sisi nataka kuweka kama Dar es Salaam, nataka kuweka taa ambayo mchezo ichezwe kila siku.
Kwa hiyo mchana na usiku unamaanisha. Mkishaikataa itakuwa sasa hivi inacheza mchana peke yake.
Yeah. Kwa sasa hivi Jumamosi na Jumapili peke yake. Sasa watu wote wako kazini nini nini, ndio weekdays hakuna mchezo.
Ndio.
Lakini ikifanya usiku inachezwa kila siku weekdays. Ikifunga taa itachezwa kila siku weekdays. Sasa katika saa hii tunacheza game ya 20 hours per week, ni 4 games peke yake.
Michezo minne peke yake.
Mchezo 4 peke yake. Nikianza night itakuwa mchezo 11 kila wiki.
Kila wiki. Sawa.
Na hiyo itachezwa mchezo ligi mingi sasa. Na ground pia nataka haiko hali ya kucheza vizuri, nataka kuboresha ground.
Ndio.
Hiyo ndio kazi kubwa, changamoto kubwa ya kuboresha ground. Halafu vitu vingine ni equipment
Ndio, vifaa.
ya vifaa. Vifaa tumeagiza, ingine ishafika tayari na ingine makani tunaagiza ya mchezo kuanza shuleni za msingi.
Shule za msingi.
Ya.
Ndio.
Na kitu mzuri na shirikiano mzuri sana na mwalimu pia.
Ndio.
Wanataka hii mchezo iingie shuleni.
Iingie shuleni, ndio.
Sasa sisi tunasaidia kupeleka equipment. Sasa hivi tumemaliza shule 112.
Shule 112 za Tanzania nzima ama mkoa wa Dar es Salaam peke yake?
Tanzania mzima.
Tanzania nzima. Labda unaweza kututajia labda katika shule hizo 112 kwa haraka haraka mikoa takriban mitano ukiacha hii saba ambayo tumepata kuainisha, mikoa mingine ni ipi ambayo imepeleka walimu?
Ile ni mikoa 7 saa hii sasa.
Katika hizo shule 112 ndani ya mikoa 7 ambayo
Na hiyo hiyo mikoa 7 itaongeza 100 shule nyingine.
itaongeza, kwa hiyo kutakuwa na takriban shule 212 ndani ya mikoa 7 ambayo inafundishwa mchezo wa cricket.
Mikoa 7 saa hii inaendelea.
Ndio.
Alafu mikoa mpya itakuwa zaidi ya 100. Mikoa 3 wengine naongeza itakuwa zaidi ya 100.
Sawa. Hapo hapo labda, maana umesema changamoto ni vifaa, lakini vile vile miundo mbinu, yani viwanja. Lakini sasa katika hizo shule, je, kuna viwanja ambavyo vinawezesha watoto kucheza?
Kiwanja unayo. Najua mzuri ya football saa hii kuanzisha ile, wale wanacheza football, kiwanja football inaweza kucheza cricket.
Ndio. Sawa.
Tuna pitch ambayo pitch tunaweka carpet. Mahali ya kudunda mpira tunaweka carpet.
Ndio.
Na nayo mimi nishaagiza carpet tayari. Na ishafika hapa, iko tayari ishafika. Ndio kila mikoani, kila shuleni tutaanza kukupa carpet moja moja, ambayo wakati ile anacheza cricket wanaweka carpet wanacheza.
Sawa. Na sasa tuangazie katika mashindano ya kimataifa, naye uongozi wako umejipangaje kuhakikisha basi Tanzania inashiriki ngazi ya Afrika mpaka ngazi ya kidunia? Labda nini mkakati wenu?
Sisi lengo yetu kwa awamu yangu, nataka kupeleka timu ya taifa mpaka kwa World Cup. Manake ni kazi kubwa, mwanzo ulikuwa hakuna kocha.
Ndio.
Sasa hivi tunaweka kocha toka Januari, kocha atakuwa hapa permanent, ambayo watafundisha timu ya Tanzania ya vulana na wasichana. Na wasichana, na kusema kweli, wanacheza vizuri sana. Na sisi awamu yetu ni mwaka 4, lakini wasichana mwakani akiendelea mzuri na wataendelea mzuri.
Ndio, miaka 4.
Maanake kocha atakuwa hapa, sisi tuna hope 2021 naweza qualify kwa World Cup.
Tunaweza tukafuzu kwa kombe la dunia katika mchezo huu wa cricket.
Yeah.
Sawa sawa. Na umezungumzia kocha atapatikana, lakini kocha huyo atakuwa ni kutoka hapa Tanzania ama nje ya Tanzania kuja kufundisha timu ya taifa?
Saa hii tunaleta nje ya Tanzania, alafu lazima iko kocha yetu junior ambayo atafundishwa, ndio baadaye sisi tutapata kocha kutoka hapa hapa.
Ndio. Ndio. Sawa. Kulikuwa kuna michuano ya Afrika ambayo inatarajiwa kufanyika nchini Uganda. Vipi Tanzania? Tulikuwa tuna nafasi ya kushiriki? Maana ilikuwa ni Disemba hii.
Yeah, December, lakini sisi tumeshiriki, lakini bahati mbaya imeahirishwa sababu ya mvua kule mingi Uganda. Ndio wale wakaomba tufanye second week of January, na bado timu yetu itaenda, na sisi na hope sana timu hiyo itacheza mzuri sana pale na italeta shindi, maanake last year Rwanda alileta shindi, imeshinda Kibuku Cup ya Rwanda na tumepata hiyo kikombe sisi.
Ndio. Sawa. Ndivyo, lakini mchezo wa cricket bado unaonekana kama ni changamoto kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini hata pamoja na Tanzania nayo umekuwa ukichezwa na baadhi ya watu, sio kwa jamii nzima. Sasa labda nini mkakati wenu kuhakikisha basi wana Afrika Mashariki wanakusanyika kwa pamoja? Maana hatuoni michuano ya pamoja ya Afrika Mashariki kama vile ilivyokuwepo kwa hivi sasa inavyoendelea CECAFA Senior Challenge Cup kule nchini Uganda. Lakini vipi kuhusiana na mchezo huu wa cricket, kama wewe mwenyekiti ukiongea na mashirikisho mengine ya Afrika Mashariki?
Sisi mchezo ya cricket nataka kupeleka kama football na watu mingi atapenda sasa. Na mwanzo nashukuru Star TV pia kama unasaidia kuchambaza mchezo wa cricket na uendelee vile vile. Ndio hapo watu najua sana sana media akichambaza ndio watu wanajua na watu wanaanza kufunza pia, wanasema kweli mchezo wa cricket naendelea, ngoja niende kuangalia mchezo.
Ndio.
Sasa hivyo hivyo tunachambaza, nachambaza kwa mikoani pia kucheza na watu wa media.
Ndio. Sawa sawa. Tuangalie kwa upande wa kimataifa zaidi. Je, mashindano ya kitaifa ni lini labda mwenyekiti? Maana mwaka unaenda kupinduka.
Mashindano ya taifa makani iko June, taratibu ya International Cricket Council schedule hawa, lakini sisi nataka kuweka schedule yetu kushindana na nchi mbalimbali, tu rank yetu ipande haraka.
Ndio. Ndio, ndio.
Maanake natarajia Mungu akipenda next year December nataka kuintroduce East Africa Cup hapa Tanzania.
Mwakani mwezi wa 12 Disemba nataka kuanzisha sasa kombe la Afrika Mashariki kwa mchezo wa cricket. Sawa sawa. Ndio. Sasa hii mashindano ya kitaifa ambayo mnatarajia kufanyika Juni mwakani, labda mmepanga kushirikisha klabu ngapi? Labda pengine mmejiwekea malengo labda klabu ngapi ziweze kushiriki?
No, sio klabu hii, timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Timu ya taifa anakwenda kucheza pengine Kenya, kuna nchi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Klabu inaendelea hapa kawaida. Klabu kila ikianza Februari itakuwa klabu ya mikoani yote wanacheza kivyake, wanampata mshindi moja klabu moja pale, mikoa yote unakuja kucheza halafu kwa timu moja moja.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ni kwa National League.
Moja moja. League.
Mwanzo wanacheza mwenyewe, akipata mshindi pale kila mikoa anakuja kuungana na National League.
Ndio. National League, sawa sawa.
Yeah. Alafu kuna Gymkhana Shield ambayo inachezwa Dar es Salaam hapa. Alafu kuna Kerewan Cup ambayo inachezwa, imemaliza tu last before 2 weeks.
Hizo ligi itaongezeka mingi, alafu sababu kuna ukifanya mchezo kwa night kuna mchezo itakuwa kwa kubwa.
Ndio. Sawa sawa. Mwenyekiti, tumezungumzia hapa changamoto za vifaa, lakini vile vile viwanja. Sawa, wachezaji wanacheza katika vilabu vyao, pamoja na kucheza katika vilabu vyao, lakini kumekuwa na changamoto, wachezaji hawana bima ya afya kutokana na mchezo wenyewe kidogo umekuwa kama una hatari kidogo, wachezaji hawana mikataba. Hili uongozi wako unalifanyia kazi vipi kuweza kuhakikisha basi mambo yanakwenda vizuri kwa wachezaji hawa hata pindi atakapoumia, lakini vile vile uhakika wa maisha yake, maana amechagua cricket kama ndio sehemu ya ajira yake kuweza kuendesha maisha yake?
Mwanzo kwa timu ya taifa sisi tunaangalia kuchukua bima.
Kwa timu ya taifa, kwa wachezaji wa timu ya taifa.
Yeah.
Ndio, ndio.
Klabu wani individual club ni wana katiba hawa. Maanake hapo sisi kwa hawezi kupresa zaidi hawa. Lakini klabu mzuri nini? Wa players za taifa wanacheza kwenye klabu.
Ndio.
Klabu mingi yametawainkiwa, maanake sio timu ya taifa utacheza kila siku.
Kila siku sawa.
Sasa wanapoteza mazoezi hawa. Sasa sisi tumepanga kama klabu wachukue play moja mbili, play moja mbili timu ya taifa wapate mazoezi.
Ndio.
Na kataba sisi tunakuwa kataba ya kukwenda wakati ile timu wanacheza. Kama timu akishiriki kikombe yote kutoka nje ama hapa, ndio tunafunga kataba. Maanake player sio tuseme tumechagua player karibu 40 ya taifa, na ambayo inakwenda kushindana ni player 16 ama 15.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo sisi tumepanga kama kuna selection committee na kocha ambayo wanajua player bora nani anaweza kukwenda, ndio tunapanga hivi.
Sawa sawa. Madaktari nao katika mchezo huu wa cricket ukoje? Maana inaonekana kuna changamoto kwa timu za wanawake kuwa na madaktari wao wa kike, wengi ni wanaume. Hili nalo mwenyekiti, mmejipangaje kuweza kuhakikisha basi mambo yanakwenda vizuri kwa upande wa kina dada zetu hao wanaocheza mchezo wa cricket, kuweza kuhakikisha basi wanao wanakuwa na daktari wao ambao anaweza kuwahudumia na wakawa huru? Unajua, unapohudumiwa na daktari labda wa jinsia tofauti, labda mimi pengine ana daktari wa kike nimeumia, nitashindwa kujielezea zaidi, lakini akiwa wa kiume mwenzangu naweza nikamuelezea kwamba bwana hapa hivi na hivi. Sasa kina dada nao wana changamoto hiyo. Uongozi wako unafanya jitihada gani kuhakikisha?
Sisi timu ya wanawake tunaweka physio mwanamke.
Ndio.
Zamani ilikuwa ni physio ni mwanamume naenda na timu ya wanawake, naona sio mzuri. Lakini safari hii tumeweka physio ni mwanamke. Timu ya wanawake anaenda na physio ya mwanamke, timu ya vulana anaenda na physio ya wanaume.
Ndio. Na mwenyekiti, muda unatutupa mkono kweli kweli. Labda kabla tujahitimisha mazungumzo yetu haya, una yapi ya kuwaeleza Watanzania kuhusiana na mchezo wa cricket kabla sijarudisha kijiti hiki jijini Mwanza kwa mwenzangu Godilizen Kitomali aendelee na mengine ambayo ameweza kumkusanyia mtazamaji wetu katika Jumatano ya leo ya Disemba 18.
Desemba 18.
Yani kwamba una neno gani kwa Watanzania kuhusiana na mchezo wa cricket?
Cricket ilikuwa ni kidogo hali imeenda chini, lakini saa hii kama mimi mwenyekiti, watu wana hope sana juu yangu, na hiyo sitaangusha.
Ndio.
Na cricket mimi najua, maanake mimi imeanza kucheza cricket kutoka 1972.
1970 72, mwaka 1972.
72.
Ndio.
Na mimi ni passion yangu, ni hobby yangu, na nataka ona kwa moyoni yangu mwenyewe, nataka kuona cricket, mchezo ya cricket Tanzania ipande hali ya juu.
Ndio.
Mwanzo tumeanza kuboresha ground na kutengeneza pichi tayari.
Ndio.
Tutaanza wiki hii, tunaanza kazi. Mwanzo academy tushaanza tayari kurekebisha, na itakuwa makani, itakuwa hali ya kucheza mzuri sasa. Watu ni practice ni kitu muhimu, unajua practice ni kitu muhimu ambayo hii sisi tumeweka focus kwenye hizo mwanzo ground equipment na practice.
Sawa. Shukrani sana mwenyekiti kwa hayo ambayo umepata kuyaeleza, na wamesema kwa kuanza basi unaanzia katika miundombinu kuweza kuhakikisha basi watu wapate kucheza vizuri. Na mpaka kufikia hapa mtazamaji, kutoka hapa jijini Dar es Salaam hatuna la ziada, na nilikuwa na mwenyekiti wa Cricket Tanzania Prejim Pindoria ambaye tumezungumza mengi ikiwepo mikakati yao mara baada ya kuweza kuingia madarakani, changamoto ambazo wanakutana nazo kuweza kuhakikisha mchezo huu wa cricket unaenea, na wanasema ndani ya mwaka mmoja wanataka takriban shule 112 hadi 200 hivi katika mikoa 7 ambayo inachezwa ikiwepo jijini Mwanza. Kutoka hapa Dar es Salaam sina la ziada, lakini niwashukuru Freddy Sike Papau naye mzee wa dance, yeye amesimama katika upande wa kamera, vile vile katika upande wa uchanganyaji picha hizo ambazo unaziona, lakini vile vile ni mshukuru Fidelis Paul, yeye amesimama katika upande wa ufundi. Langu jina ni Mbwana Shomari, panapo majaliwa tukutane Jumatano nyingine nitakuletea nani. Basi mtazamaji, usibanduke hapo hapo katika kituo chako pendwa cha Star TV. Na sasa narejesha kijiti hiki kwa mwenzangu Dirizen Kitomali aendelee na mengineyo ambayo ameweza kukusanyia katika Jumatano ya leo ya Tuongee Michezo. Na hapa Dar es Salaam tulikuwa tukiangazia basi mchezo huu wa cricket ambao hivi sasa mwenyekiti anataka sambae Tanzania nzima. Natumai Godlisten Kitomari, basi lile swali lako ambalo umenipatia wakati unatuunga limejibiwa vizuri kabisa. Asante.
Bwana Shomari kwa kuhakikisha kwamba wanatupitisha katika mchezo huo wa cricket baada ya wengi wao kuona kwamba wanataka kuusahau, lakini ni moja ya mchezo ambao ni pendwa sana, ambao ni michezo yote ambayo ni faida. Msalimie sana Fred bwana, alishindwa hata kuniletea korosho wakati anakuja huku, hata kubeba korosho pale Chalinze wapi, akishinda bwana kuja huku, unakuja Mwanza huku tushazoea samaki. Unatakiwa ukija huku unakuja na vitu vingine adimu adimu kidogo huku. Sasa moja kwa moja tunarudia katika michezo na burudani, tunaangazia michuano ya CECAFA ambayo inaendelea kule nchini Uganda na mingine imehitimishwa siku ya jana kwa upande wa wanawake chini ya miaka 17. Jina langu Godlisten Kitomari, endelea kutuma ujumbe wako na mimi nitakuja kuusoma hapa, na ukipitia katika ukurasa wangu wa Facebook Godlisten P Kitomari niliweka picha ya draw ya 16 bora ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Basi pita hapo uweze toa komenti yako, nani anabaki nani anakwenda. Niko na Moses William, mchambuzi wa soka huyu, na nilivyomuuliza vipi muziki wa dance akasema yeye anachambua kote kote. Moses, vipi?
Niko sawa sawa.
Kwema kabisa. Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu. Ya kabisa kabisa.
Jana mambo yakawa magumu licha ya kucheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, mchezo kuwa umebalance kote kote, lakini dakika za lala salama Uganda wanapata bao ambalo linawapeleka finali.
Ya kabisa, game plan ya Mwalimu Juma Mgunda kwa na ujumla kwa technical bench walionekana wamefanikiwa namna ya kujilinda, kwa sababu unapocheza na Uganda wakiwa ni watu ambao wanacheza kwenye ardhi yao, na hata historia inakuonesha kwenye tournament tatu ambazo wao wameziandaa za mwisho zote wamechukua ubingwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanapoandaa tournament wanachukua, na safari hii ukiangalia malengo yao ni kutafuta wachezaji wengine wa timu ya taifa. Ndio maana hakuna mchezaji hata mmoja ambaye alishiriki kwenye AFCON ambayo imeisha yumo kwenye tournament.
AFCON ya
Ni vijana wote kina Allan Okello, umeelewa? Wote ni vijana ambao wana miaka 19, 20, 21. Kwa hiyo wanatengeneza timu ya taifa nyingine ambayo mwalimu akiwa anafanya uchaguzi wa labda kwenda kwenye timu ya taifa anakuwa anajua na akiba ya wachezaji fulani. Kwa hiyo maisha ni kuchagua, wenyewe wamechagua staili hiyo, na sisi pia tulienda kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kuhitaji kombe, lakini wao wakati mwingine pia kwenye football pia kuna bahati, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa iko balanced 50-50. Makosa binafsi lazima tukubali, pamoja na changamoto ambazo walizifanya wachezaji wengine, lakini Metacha ambaye alikuwa ni mlinda mlango wetu jana, mara baada ya Aishi kutoka, ni bahati mbaya wakati mwingine misi, kwa sababu kwa principles za magolikipa unaambiwa kama unatoka Yani huo una uhakika asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 unachoenda kukifanya.
baada ya kutukuumia
Ila kama huna uhakika na ambacho unaenda kukifanya, kaa kwenye natural position yako. Kwa hiyo kwenye hilo jana hakulifanya, tukawa tumefungwa goli jepesi, unaweza ukasema la kichwa, na tukawa tumetoka kwenye tournament.
Ukiangalia mapungufu yalikuwa sehemu gani mpaka inapelekea kwamba tunacheza vizuri katika eneo la katikati, mnakwenda kushambulia, lakini kipindi cha pili inaonekana Tanzania kuweza kuamudu tena Uganda. Baada ya kipindi cha kwanza kunaonekana Uganda wakiwa wanashambulia sana mpaka na kupelekea mashambulizi yaliyopelekea Aishi Manula kuumia. Lakini kipindi cha pili wakawa wamebalance mchezo, lakini bado nafasi ya kumalizia ikawa ni ngumu.
Ya, ni mfumo, ndio maana nikasema game plan ya kujilinda ilifanikiwa. Sasa kama mwalimu tunatokaje huku tumeshafanikiwa kujilinda na sisi tukatafute kitu? Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Na kwa mfano kwenye michezo miwili ya mwisho ukimwangalia Nchimbi sio yule ambaye watu wengi wanamfahamu. Na sababu ni nyepesi tu kwamba opponent ambao wanakuja wanajua kabisa huyu ndio focal point wa timu ya taifa. Kwa hiyo wanadili na yeye, ndio maana unaona ni rahisi kwa kina nani Nickson Kibabage, Eliuta Mpepo wenyewe wanaonekana wana shine. Sasa zile nafasi ambazo wanazipata, ule uhuru ambao wanaupata, namna gani mwalimu anawaambia wautumie ili kuleta manufaa kwenye timu ya taifa, hasa kwenye kufunga. Angalia Kibabage kuna nafasi kama mbili tatu kapata, lakini hawakuwa clinical. Na hii ni changamoto ambayo imeendelea kuwepo kwenye timu ya taifa kwamba tunapata nafasi lakini bado uwezo wa kuzitumia sio mkubwa. Kwa hiyo inatuathiri. Kwa hiyo eneo kubwa nafikiri ni hiyo matumizi ya nafasi, na watu ambao jana walikuwa huru kuweza kufanya mambo yao ndani ya uwanja hawakuwa clinical.
Nadhani hapo mpaka mwisho tutaona bao likifungwa hapo hapo katika hii video, mpaka mwisho itafika tutaona bao likifungwa. Nafasi ya sasa tunaweza kucheza na Kenya. Nafasi hata ya mshindi wa tatu Kenya walitufunga katika hatua ya kwanza ile.
Hizi ni mechi mbili ambazo ukiziangalia fainali ni watu ambao wametoka kundi moja na mshindi wa tatu anaotafuta nafasi wametoka kundi moja.
Maana jana Eritrea watu wengi hawakuamini, walimpa nafasi Kenya.
Na for sure, for sure, for sure.
Anampiga 4 Kenya.
Yani ilikuwa ni mechi ambayo kama ulivyosema, yani was surprise, na mwalimu Francis Kimanzi mara baada ya ule mchezo yupo kwenye pressure na muda wowote unaweza tena Kenya wakafanya maamuzi mengine. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imeendelea kuwa kwao, na fainali ya Eritrea na Uganda itakuwa fainali nzuri kabisa kwa sababu wote wanacheza open football tunaita, na wana vijana ambao wana pace, wana skills, ndio. Hawa kina Allan Okello kwa mfano jana kina Kevin walikuwa wamewawekea mpango mkakati, yani ya mguu wako mguu wangu. Kwa hiyo wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunasubiri kuona nini ambacho kinaweza katokea katika hiyo hatua ya fainali. Lakini swali kwenye mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Kenya, kama ilivyo kwa Uganda, tulifungwa mchezo wa kwanza. Inawezekana ikawa ni fursa kwetu kuweza kujiuliza kwenye huu mchezo dhidi ya Kenya, kwa sababu walitufunga, wanaweza wakaja wamedharau kwamba tulishawafunga, ni rahisi tena kurudia tena kuwafunga. The same kwa Eritrea, mechi yao ya kwanza kwenye makundi walifungwa na Uganda 2-0. Kwa hiyo inawezekana na wao wakaja wakasema yes, hawa ni watu ambao sisi tunawaweza, alafu Eritrea wakaja kivingine na wakachukua ndoo. Kwa hiyo
Uganda bwana natu
kuna faida chache za ukimfunga mtu mkarudiana naye, lakini pia kuna faida nyingi kwa yule ambaye alifungwa kwa ajili ya kujiuliza tena.
Kulipiza kisasi.
Yes.
Kenya nani Uganda anatuonea sana kwenye michuano ya CECAFA. Yaani karibu michezo minne mitano ametufunga. Sisi tulimfunga mwisho 2013 kwa mikwaju ya penalti.
Na in such sio kutuonea, ni quality. Yani usiseme anatuonea kwa sababu
Ni kwa ukiangalia kule, ukiangalia ni kikosi cha wachezaji vijana wana
yani swala sio kikosi, yani ndio maana nikasema maisha ni kuchagua. Nyinyi mnahitaji nini?
maisha ni kuchagua.
Mnaenda na kina nani ili mkapate nini? Umeelewa? Wao target yao kwa hiyo timu yao, hata kama wasingefika hapa, ukiangalia nimekuambia yes, ni vijana wote hawa.
Lakini kuandaa kikosi.
Wachezaji wengi wanacheza KCCA, wana wachezaji kama 6 mle kwenye national team.
Lakini sisi ukiangalia asilimia karibia 50 walikuwepo waliocheza AFCON.
Umeelewa?
Kevin Yondan, Aishi Manula,
Yes, yani ndio, yani umeelewa. Kwa hiyo ndio maana kama maisha ni kuchagua. Na kwa mfano umezungumza kwa mfano kutuonea, yes, jana kabla mchezo wa jana tulikuwa tumecheza na Uganda mara 22 kwenye michezo ya CECAFA. Walikuwa wameshatufunga mara 13 kwenye michezo ya CECAFA.
Ya CECAFA.
Kwa hiyo hicho walichokifanya jana ni mwendelezo wa ambao walishafanya nyuma.
Kwa hiyo kwa mara ya 14. Na katika michezo 10 ya hivi karibuni wametufunga 4, tumetoa sare 2, tumeshinda 2.
Sisi tumeshashinda kwa ujumla tumeshinda kwa Uganda michezo mitatu peke yake.
Mitatu tu. Na ikiwemo ya juzi ya kuelekea AFCON. Sasa
No, ni ya CECAFA tu, ni statistics za CECAFA peke, yes.
ni ya CECAFA kwa sawa. Okay, sawa. Na tukiangazia tuachane na CECAFA kwa upande wa wanawake bwana Uganda nani chini ya miaka 17 nao wamejitahidi.
Ya wamepambana, in such wamepambana. Ni kuna michezo ambayo imewaathiri ukiangalia kwa mfano ile sare ambayo walipata ya 3-3, kikawaida Ni eneo ambalo pia walimu wanapaswa kujiuliza, wameongoza magoli matatu alafu baadaye mabao yanarudi, mechi inaisha kwa hasara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimetokea, naamini kina Edna Lema ambaye ni assistant, Bakari Shime, kuna kitu ambacho pia wamejifunza, na hawa vijana pia wa under 17 watakuwa wamejifunza ili tournament nyingine au watakapopanda kutoka kwenye under 17 kwenda kwenye senior team, kuna vitu ambavyo watakuwa wamejifunza kwa ajili ya kutokuvirudia tena.
Umejifunza. Watafanya vizuri. Aisha Masaka akaibuka mfungaji bora baada alifunga mechi mabao 7 dhidi ya Djibouti. Tukiachana na hayo, hebu turudi hapa nyumbani. Usajili, dirisha la usajili limefunguliwa siku ya Jumatatu. Tumeona tayari Yanga walikuwa wamemsajili Tariki. Na vipi kuna usajili mwingine ambao umefanyika? Mara nasikia Edita Mchimbi jana ameshindwa kuperform baada ya kuwa kwamba ameshajiunga na Yanga baada ya Azam kusema hivyo.
Issue ya Duma na Dita Mchimbi ilikuwa ni imeisha muda mrefu. Imeisha muda mrefu, na kilichokuwa kinasubiriwa ni kulikuwa kuna kubembelezwa fulani ama kuzungumza. Azam alikuwa anahitaji abaki, lakini nafikiri na yeye alifanya maamuzi magumu kuona kwamba hapa nilishakaa, lakini kama vile value yangu imekuwa ya kawaida, acha nikatafute maisha sehemu nyingine. Uamuzi wake mzuri kabisa kama utamsaidia huko mbele. Kwa hiyo kwa maana ya kusema ile taarifa imehusiana na performance ya Duma, mimi sidhani, yani siamini sana kwenye hilo. Yani wale tu walikuja wanajua huyu ndio striker wao, kwa hiyo wamemficha hakuweza kuperform. Kwa hiyo ni sajili ambazo zinazungumzwa sana. Alikuwa pia anazungumzwa Bakari Mwamnyeto, Nondo, bado haijawa official, lakini ukiangalia timu nyingi bado zinaenda kwa kuvizia na kuficha ficha, kwa sababu mambo ndo kwanza dirisha lina siku mbili.
Na tulikuwa tunamwangalia hapo ni Tarik. Tarik anakuwa amezungumziwa sana, ndo amesajiliwa na Yanga. Uwezo wake uko vipi? Maana wengi wanakuwa labda wamfahamu Tarik.
Ya tunaita ni mchezaji ambaye kuna wachezaji ambao wanaocheza nafasi nyingi uwanjani wanaitwa versatile player. Anaweza kucheza nafasi nyingi, maeneo mengi ya uwanja. Tarik naye kwenye idara ya ushambuliaji anaweza kucheza maeneo mengi, kulia, kushoto, second striker, mshambuliaji wa kwanza kwa maana kama focal point, ana uwezo pia wa kucheza. Akiwa stendi walikuwa wanamtumia kama mshambuliaji wao namba 2, umeelewa? Lakini alivyoenda kwenye klabu ya biashara, ukiangalia kuna michezo walikuwa wanamtumia kama force number 9, kuna michezo walikuwa wanamwacha yeye huru afanye mambo yake, na tuliona kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo kwa maana ya quality, Tarik Seif ni mchezaji ambaye mimi binafsi kwa namna ambavyo nimemtizama, na siku moja wakati kwenye majukumu yangu ya kawaida kabla hata watu hawajafikiria huku kwenda, nilimtizama Tarik nikamwambia miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakatoka wakaenda kwenye sehemu nyingine ni huyo. Kwa hiyo ana silaha nyingi na ana deserve kwenda alikoenda akapambane tu.
Vipi kwa upande wa watani zao wa jadi Simba, hawajasajili nani utaratibu wote? Hakuna usajili? Maswali mengi kwa watazamaji hapo.
Ya, ni kweli maswali ni mengi, lakini mpaka saa hizi hawajasajili, na kwa Simba kwa saizi sioni pia kama wana pressure hiyo ya kuingia sokoni kwenye dirisha dogo kuweza kusema wanasajili. Eneo ambalo unaona kwao lina changamoto ni eneo la ushambuliaji, kumtafutia ama kuongezea nguvu Meddie Kagere pamoja na John Bocco wakati ule Brazil akiwa bado hajakaa sawa sawa, ili kusiwe kuna shida nyingi, lakini the rest bado Simba na kikosi kipana na inaweza ikafanya jambo lolote wakati wote.
Moja sawa. Kikosi. Na mtu anaweza kama kocha wa Simba anaitwa nani?
Sven Vandenbroeck Mbelgiji huyu.
Sawa sawa, tukiachana na hayo tuangazie michuano, tuvuke mipaka, muda ni mchache. UEFA Champions League hatua ya 16 bora, timu zimetoka na kama kawaida ilivyo ada ni kusomea hapa hatua ya 16 bora timu ambazo zitakutana. Tukianza kuna Dortmund, Borussia Dortmund dhidi ya PSG, Real Madrid dhidi ya Manchester City, Atalanta dhidi ya Valencia, zinaonekana hapo, Atletico Madrid dhidi ya Liverpool, Chelsea dhidi ya Bayern Munich, Chelsea tayari, Lyon dhidi ya Juventus, Tottenham na Leipzig, Napoli dhidi ya Barcelona. Tuanze kuangazia leo, tutaangazia michezo miwili.
Sawa.
Chelsea dhidi ya Bayern Munich, fainali ambayo ilifanyika mwaka 2012 na Chelsea kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza.
Ni mechi ambayo kimakaratasi Bayern unawapa nafasi kubwa sana kutokana na quality ya wachezaji waliokuwepo nao, ukaangalia pia na wachezaji wa Chelsea. Lakini sasa tunazungumza ni mwezi Disemba. Hizi mechi zinapigwa kuanzia Disemba, I mean Februari, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo inategemeana hapa kwenye kipindi cha dirisha dogo nini kitaongezeka kwa Chelsea, nini kitapungua kwa klabu ya FC Bayern, si ndio? Umeona tu juzi Kingsley Coman amepata pancha, huwezi kujua. Saizi mchezaji ambaye ni tegemezi kwenye idara ya ushambuliaji amekuwa ni Roberto Lewandowski, si ndio? Once akiwa hayupo kidogo, Serge Gnabry pia amekuwa anaibeba timu. Punguza tamaa za kwenda juu, inawezekana kabisa ni mechi ambayo yanaweza akapatikana matukio ambayo asubuhi hapa tukipigiana simu kila mmoja aamini ambacho kimetokea.
Mimi naamini mchezo huu unaweza kwenda suluhu.
Sioni pia yani no, yani kwa maana ya suluhu ni namna, yes,
Upande wangu kutofunga, sare, sema sare ya kufungana.
inawezekana kabisa, na hii ni mpaka ambavyo Zidane ataamka. Yani mwenye kuleta hayo ni game plan ya Zidane.
Ni Zidane. Sasa tukirudi nyuma kidogo, Haaland huyu ni mshambuliaji wa Leipzig,
Haaland
Haaland imeonekana na saini jezi Salzburg, ameonekana na saini jezi ya Manchester United.
anacheza Salzburg.
Je, hizo ni dalili za kwenda Manchester United?
Ya nina hata kama hawatakubali, na utata wa hii kauli unakuja kwenye eneo moja. Juzi mara baada ya mechi ya kabla ya mechi ya Everton Man United, Ole Gunnar Solskjaer aliulizwa kuhusiana na kufanya transfer. Akasema saizi sioni kama kuna haja ya kumleta mchezaji mwingine sijui mzoefu, walikuwa wanazungumza Mario Mandzukic na huyu bwana mdogo. Akasema sihitaji kuleta kijana kwa sababu na hao kina Rashford, lakini pia na mwingine Mason Greenwood. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kumuongeza Haaland, lakini naamini alikuwa tu ni maneno kwa form ya bwana mdogo ambaye ameonyesha na kariba ya timu ambayo anayo.
Anayo.
Kama anapata huduma bora kwenye timu nyingine kama Man United ama timu nyingine yoyote, ni mchezaji ambaye atakuja kuwa na kitu. Kwa hiyo ni alert kwa watu kwamba huenda akaenda United.
Ligi kuu nchini Italia wametumia picha ya nyani, wengine wanamuita kima. Yeah, hiyo inaonekana. Asante sana Neema. Juzi waliachia hiyo picha hiyo, lakini baadaye rais wa La Liga ameomba radhi baada ya watu wengi kulalamika kutumia picha hiyo kupinga ukatili ambao unafanyika kwa wachezaji, ubaguzi wa wachezaji wenye rangi nyeusi.
Kila mtu ana namna ambavyo anachukulia jambo. Binafsi wakati nimeona hiyo, niwe muwazi, ni kibinadamu tu, haileti taswira nzuri. Yaani inawezekana mna lengo zuri lakini mnalifikishaje? Kwa njia ambayo waliitumia sidhani kama ni njia ambayo ni bora. Na unajiuliza kwa watu wakubwa kama wale mpaka wanatengeneza hiyo aina kama ya fuvu sio ya nini imekaa pale mpaka wana publish. Yani kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukakaa ukajifikiria. Ndio maana Italy ni miongoni mwa sehemu ambayo kiukweli ubaguzi upo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri bado sheria pia za ubaguzi mpaka sasa hizi Kitomari, mimi naona kwangu bado hazijawahi kuwekewa mkazo huo ili kupunguza vitu kama hivi.
Yeah.
Yes.
Na huyo rais Luigi Da Sievo ameomba radhi kwa kutumia picha hiyo, nadhani baada ya wengi wao kuanza kulalamika, na huyo ndo rais na aliyetengeneza ipo kwa pembeni hapo ambaye alitengeneza picha hiyo. Tyson Fury anasema kwamba yuko radhi kuachana na Deontay kuchelewa pambano la Joshua Liwai katika pambano la ngumi, kwamba anatamani kwa sababu Joshua baada ya kushinda akatamani, akasema kwamba anatamani kupigana na hawa watu wawili. Sasa Tyson Fury anasema yuko tayari kupigana na jamaa.
Ni bahati kwake kwa sababu kuna baadhi ya mabondia kuwapata sio tu kwa timetable, lakini unajua hawa ni watu ambao wanatengeneza, ni wafanyabiashara pia.
Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kusema mbona hapigani sana. Sio kwamba hapigani. Yaani hao mapromota ambao wanaleta hizo deals za huyo mtu kupigana, unaona kina sijui kina Manny Pacquiao, pesa inayokuja ni ya kawaida na demand yake ni kubwa, kwa hiyo kumpata inakuwa ni vigumu.
Ni ya kawaida. Ni kubwa.
Sasa Tyson Fury ameona kabisa kwamba ni fursa saizi, kama huyu bwana anapatikana saizi, bora tutengeneze, tukunjane shughuli, na ni faida kubwa sana kwake yeye kama atafanikiwa kumpiga Anthony Joshua.
Sawa sawa. Tutengeneze. Yeah. Joshua.
Kuna profile kubwa, kuna vitu vingi sana ambavyo atakuwa na muda mrefu sana amekuwa anazungumza maneno ya shombo kwenda kwa Anthony Joshua. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo itakuwa mizuri.
Na Deontay mwenyewe alikuwa anampigia Ruiz kwamba ndo ashinde. Kila mtu ana upinzani wake.
Ni mambo ya ngumi na yenyewe yana watu wake bana.
Bwana, nikushukuru sana.
Yes.
Nadhani Jumatano ijayo tutazungumza mengi sana katika michezo na burudani.
Na bila shaka.
Tutakutana mengi katika ligi daraja la tatu. Kuna nadhani unafuatilia sana.
Ya, bila shaka.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi toka tumeanza asubuhi pale tumeweza kuzungumzia muziki wa dansi ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Tuzo zitatolewa pale na kura ni mwisho wa Ijumaa. Wanaopiga kura basi wakiingia katika Cheza Kidansi pale kwenye Instagram, Facebook watapiga kura kuweza kujua. Mimi ni Godlisten Kitomari, shukrani sana kwa Bernard James, Neema Milengo kwa kuhakikisha picha zinakwenda sawa, Andrew, wengi wote, Shuku wote ambao wamefanikisha mambo yanakwenda sawa. Venita naye kafanya vizuri sana, bila kumsahau Mbwana Shomari. Endelea Kutazama Star TV. Mimi na wewe tunakutana katika michezo na burudani saa 2 usiku. Asubuhi njema.
Tumsifu Mungu.